Naam, katika zile pitapita za kwangu asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, of course nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nianzie eneo lipi? Naam, niruhusu nianzie eneo la Chepkolon kule Bomet. Na kule Bomet siku hizi kuna maneno tu, kuna maneno tu. Kule Chepkolon kule Bomet, kuna jamaa mmoja hapa alimkaripia mwanasiasa wa hapa kwa tetesi za kumharibia jina alipoeneza uvumi kwamba hakufikisha hela zote alizompa apeleke katika hafla. Tangu mwanasiasa huyo kutangaza nia yake ya kuwania, jamaa huyo amekuwa mmoja wa wandani wake. Lakini juzi mambo yalienda fyombo, ambapo si jamaa anaanza kumuuliza, nilikupatia pesa upelekee watu. Yani unajua imekuwa tu ni kama kawaida. Yani mwanasiasa amepeana pesa ziende kwa watu waende kuhongwa. Walipoenda kuhongwa anaanza kusema hukupeana zote. Alijuaje? Kwani okay. Ulijuaje hakupeana zote? Aya. Ikaleta kasheshe na ni marafiki. Hii ni part of your campaign team. So mkianza kugombana and you are in one team, ai, mtafaulu kweli? Aya. Ni watu ambao wamejitosa kwenye ulingo huu wa siasa si kitambo sana. Acha niachie pale. Aya, nikivuka nikatoka kule eneo la Chepkolon Bomet, nikajipata nimefika eneo la Kwale, Kombani kule Kwale, eneo la julikana kama Kombani. Ambapo kule Kombani Buda anauguza majeraha tumboni ya kupigwa teke na punda wa jirani akijaribu kumkama usiku. Jamaa alipiga nduru baada ya punda kumpiga teke, akaanguka kugundua hali si hali, aligaagaa kwa maumivu na kulia. Umeshaisikia sema asante ya punda ni teke. Kwa hivyo punda ana teke, my friend. Mwenye boma alifika haraka akamfunga kwa kamba, akasubiri mzee wa mtaa kuamua kesi baada ya kumsamehe, na baadaye akamsamehe. Yani alikuja akapata jamaa akikula majeraha. Unajua punda ni punda tu. Mtunze punda akutunze, wanasema hivyo. Lakini sasa alienda kumkama punda maziwa. Kumkama punda hivi, punda akajua hapana, huu si wakati mimi huwa nakamuliwa, huu ni wakati tofauti. Punda akatengeneza teke, alipatia jamaa teke moja ya tumbo. Hapo ndio wenyewe wanasema jamaa akajua hajui. Kwa hivyo vitu vya kuiba bana, zoea vya kwako, acha vitu vya kuibaiba tu. Alikuwa ameenda kudoea maziwa ya punda wenyewe, sio fuge wa kwako. Ai, asi. Naam, tunapotafakari juu ya hayo mpendwa msikilizaji, nikawa tuna kisa kimoja nikawa natafakari hapa, ambapo pastor wa kanisa moja alipomwarifu kuwa azidi kuombea waumini, kwani kuna mganga, of course mganga wa pastor wa kanisa moja. Of course ni kisa cha mganga na pastor, ambao si azidi kuombea waumini kwani wengi walikuwa wachawi. Yaani mganga ambia pastor aombee waumini kwa sababu waumini wake wengi ni wachawi. He? Anasema vipi? Alafu anafika mahali anasema, pastor, usifikirie vibaya wala ukadhani nina fitina. Unafanya kazi nzuri ya kuhubiria watu wa Mungu kama vile nami ninavyohudumia watu mbalimbali kwa kuwatatulia shida zao. Lakini watu wengi hasa nyinyi hapa hapa kanisani ni watu wachawi, watu wabaya sana. Yaani mganga anakuja kushauri pastor na anamwambia kwamba watu wengi kwanza kwa hii kanisa lako unafanya kazi nzuri, yes, lakini watu wengi kwa hii kanisa lako ai ni wabaya sana. Wabaya sana. Kwa hivyo kumaanisha kwamba pastor unahubiri vizuri mchana, alafu usiku hao washirika wako ndio hao kiguu na njia wanaenda kwa mganga. Kwa hivyo mganga anawajua vizuri wote. Sio wote, wengi wao. Na ndio wanakuja kanisani. Mungu siasaidie watumishi. Yaani unakuja kanisani unajifanya hivi, kumbe mwenyewe unajua umebeba irisi. Mwenyewe unajua unaenda ai. Mungu tusaidie. Mungu turehemu. Have mercy on us Lord. Maana vitendo vinavyotendeka, ai, mpaka anayevijua eti ni mganga. Alikuwa anasema ukweli ama bado alikuwa biashara zake tu anatafuta wateja? Sijui. Tafakari zaidi, ama unapoambiwa kwamba ni nyakati za mwisho, kubali ni nyakati za mwisho. Ni kwenye Pitapita za kwangu mpendwa msikilizaji, nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala asubuhi ya leo. Haya, kutembea kwingi kuona mengi, ndio hayo basi.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.